Jana tuliangalia maneno ya Mungu kama mwendelezo wa somo letu ambalo tulikuwa tunajifunza tangu siku ya kwanza. Tukasema ya kwamba Mungu amekusudia tujifunze kwa habari ya utoshelevu kama sumaku ya kubarikiwa kwako. Haleluya! Utoshelevu kama sumaku ya kubarikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Simuoni mama mchungaji yuko wapi? Haleluya. Sija kama amevaa nguo ambayo mimi ndio nashindwa kumtambua. Hayupo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tukasema utoshelevu ni sumaku ya kubarikiwa kwako. Haleluya. Baraka maana yake ni kuishi nje ya laana. Baraka maana yake ni kuishi nje ya laana. Na mtu yoyote yule ambaye ataenda mbinguni lazima awe mtu aliyebarikiwa. Bwana asifiwe. Yaani hakuna namna mwanadamu yoyote yule anaweza kwenda mbinguni pasipokuwa mmoja wa watu waliobarikiwa. Maana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo alipokuwa akifundisha kwa habari ya siku ya mwisho jinsi itakavyokuwa, anasema ingieni au njooni kwangu ninyi mliobarikiwa. Haleluya. Maana nalikuwa uchi mkanivika, na alikuwa na njaa mkanipa chakula, na alikuwa mgonjwa mkaja kuniona, na alikuwa muhitaji, na alikuwa mgeni mkanikarimu. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe mmoja wa watu waliobarikiwa. Sasa ili uingie kwenye kundi la kubarikiwa, kwa sababu mtu aliyebarikiwa shetani hawezi kumgusa, shetani hawezi kuharibu maisha yake. Tulisoma siku ya kwanza tukasema kazi za shetani ni kuharibu, kuua na kuiba. Sasa ili uweze kujizungushia wigo au uweze kujizungushia fence, shetani asiweze kudhuru maisha yako, lazima uwe mmoja wa watu waliobarikiwa, ili shetani asiguse maisha yako, shetani asisumbue hatima yako, asiharibu. Ni lazima uwe mmoja wa watu waliobarikiwa. Mtu aliyebarikiwa, maandiko yanasema anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji, ambao ule mti hautegemei majira. Mvua isiwepo, mvua iwepo, ule mti ni mti ambao unakuwa na matunda muda wote, unakuwa na majani muda wote, unakuwa wa hali nzuri. Haleluya! Huo ni mti uliobarikiwa. Maana yake nini? Ukibarikiwa unakuwa umefunikwa katika wigo, umefunikwa kama wanavyosema, kama vile kuku anavyoatamia vifaranga vyake. Maana yake adui mwewe akija anashindwa kukupata kwa sababu umefunikwa na baraka. Haleluya! Kwa hiyo sasa ni muhimu kujua hichi kitu, kwa sababu shetani kwa njia moja ama nyingine amejaribu kuwatengenezea wanadamu tafsiri ya baraka ambayo inawafanya wakose ule wigo. Haleluya! Kwa hiyo tukaangalia vipengele kadhaa jana na namna tukasema kwamba baraka inatekwa, baraka inatekwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukajifunza vitu vingi sana jana. Unaweza ukafuatilia kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo nilisema jana kwamba tunaweka kwenye YouTube kwa ajili ya kurejea na kujifunza. Haleluya. Kwa hiyo tukaangalia kwamba tufikie sasa hatua, ili ufikie hatua ya kuishi na hali ya utoshelevu ndani yako ili sasa Mungu aweze kuachilia baraka zako, baraka zake kwako. Tukasema ya kwamba lazima ufikie hatua ya Mungu kukuamini. Haleluya. Ni sawa na baba na mtoto. Mimi nina mtoto wangu, mtoto wangu yule ni mdogo, yeye ananiamini sana, lakini mimi kuna mazingira siwezi kumwamini. Kama unavyofahamu katika familia zetu kuna mazingira ambayo inabidi uchukue kikombe cha udongo au glasi ya udongo. Mtoto mdogo namwambia huyu asibebe. Kwa nini? Haumwamini. Unaona hichi kitu huyu ni cha thamani sana, anaweza akakiharibu. Mtoto mdogo hata kama una magari mengi kiasi gani, huwezi kumwamini kumpa aendeshe, huwezi kumwamini kumpa pikipiki aendeshe. Kwa nini? Hajafikia kiwango cha wewe kumwamini.
Ila yeye anafanyeje? Anakuamini. Sasa kwenye maisha yetu lazima tufikie hatua ya kwamba Mungu anatuamini. Tusiishie sisi tu kumwamini. Tukiishia tu kumwamini Mungu, kuna baadhi ya vitu havitakuja kwenye maisha yetu. Kuna baadhi ya hatua, kuna baadhi ya baraka hazitakuja kwenye maisha yetu kwa sababu hatujafikia kiwango cha kuaminiwa. Haleluya. Kwa nikasema Ibrahim ni baba yetu wa imani. Ibrahim ni mmoja ya watu ambao tunawaangalia katika kwa habari ya wokovu, tunajifunza kutoka kwao, lakini pia tunarithi ahadi ya baraka kupitia kwao. Kwa tukamwangalia Ibrahim aliishi vipi, ilikuwaje mpaka Mungu akafikia hatua ya kumwamini Ibrahim. Haleluya. Vivyo hivyo tukamwangalia Ayubu, na baada ya hapo tukamwangalia pia yule mwanamke aliyekutana na Elisha na Elia. Haleluya. Akampa mkate yule mwanamke mjane. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaanzia hapo ili tuweze kwenda sambamba, twende pamoja na somo letu la leo ambalo pia ni mwendelezo wa kipengele hicho. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza, mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 9 na kuendelea. Hapa tunaangalia kwanza dunia inafundisha vipi kuhusu baraka, na shetani anaamini nini kuhusiana na baraka, na analeta mafundisho gani ya baraka kwenye maisha yetu, ili kwanza upate tafsiri halisi ya kubarikiwa, ujue tunakotaka kwenda ni wapi. Haleluya. Sasa maandiko yanasema kuanzia mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu. Haleluya. Mwelekevu maana yake ni nini? Ananifuata ninapomwelekeza. Nikimwambia twende kusini, anaenda. Na hii ni shauku ya Mungu. Niliwaambia jana katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 29, Yesu anasema mjifunze kwangu. Haleluya. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Kuna Biblia moja ya Kiingereza nzuri sana inasema angalia jinsi nitendavyo, angalia jinsi nienavyo. Haleluya. Pale maana yake Mungu anataka uwe mwelekevu, ujue tunaelekea upande gani. Umwangalie Yesu akiamka anafanya nini, akitaka kulala anafanya nini, akitaka kufanya kazi anafanya nini. Ujifunze kwake. Haleluya. Umfananie, awe kiongozi, uwe mwelekevu mbele za Mungu, uwe mtiifu kwa lugha nyingine. Sasa Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu, eh? Na ukamilifu ndio kitu ambacho tunakitafuta, ule utimilifu wa Kristo ndani yetu, kule kumfanania Kristo ndani yetu, ndio sababu ya kuwa sasa kanisani na waalimu, wainjilisti, wachungaji, mitume, manabii na huduma mbalimbali ndani ya kanisa. Lengo sisi sote tupate kufikia utimilifu wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo sasa anasema ya kwamba Mungu akamwambia Shetani, umemwona yule mtumishi wangu Ayubu? Halafu akamwelezea sifa za Ayubu, ni mtu mkamilifu, ni mtu mwelekevu, eh? Mstari wa ngapi nilikuwa nakwambia? Mstari wa 8. Ni mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Haleluya. Kwa tunaona sifa za Ayubu Mungu anazo, achana na ambazo Ayubu amejielezea kwa Mungu. Haleluya. Nafahamu wazi tunapoenda mbele za Mungu huwa tunapenda kujielezea, kama bwana mmoja ambaye analiwakilisha kanisa la sasa. Alienda mbele za Mungu akamwambia, Bwana, mimi nafunga mara mbili kwa juma. Haleluya. Maana yake nini? Kufunga kwangu Bwana ninastahili kubarikiwa. Ndivyo tunavyofundishana kwamba kufunga kwangu Bwana ninastahili kuponywa magonjwa. Kufunga kwangu Bwana ninastahili kupewa moja mbili tatu. Ndio maana ya maombi yake. Akaona haitoshi, ngoja nimuongezee na pointi nyingine Mungu. Mungu, mimi ninatoa zaka ili unibariki. Yaani maana yake ninastahili kubarikiwa kwa kuwa nina nini?
Ninatoa zaka, ninafunga. Kwa kifupi, ninaonekana kama mchaji mbele zako. Haleluya! Baada ya hapo, Mungu akamwambia yule mtu hapana. Sasa maandiko yanatuambia kwamba Mungu anamsifia Ayubu. Ayubu muda huo hayupo, Ayubu yuko kwenye shughuli zake, lakini Mungu amekutana na shetani. Anamuuliza shetani, unafanya nini huku? Shetani anasema ninazunguka zunguka tu, ninatafuta mtu nimmeze. Mungu anamwambia, lakini umemwona mtumishi wangu Ayubu? Maana yake mambo yamebadilika. Yaani badala wewe umsifie Mungu, Mungu ni wa ajabu sana, Mungu anatenda mambo makubwa, alipasua bahari ya Shamu. Mungu aliwavusha Waisraeli katika mto Yordani. Mungu aliwafufua wafu, alimfufua Lazaro. Mungu alitenda mambo makubwa mengi jamani, mwaminini huyu. Haleluya! Kwa Ayubu ikawa tofauti. Mungu ndo akaanza kumwelezea Ayubu, anasema huyu mtu ni mkamilifu, huyu mtu ni mwelekevu, huyu mtu ni mchaji wa Mungu, huyu mtu ameepukana na uovu. Haleluya! Uwe mmoja au miongoni mwa watu ambao Mungu atakuwa na uwezo wa kukuelezea wewe, sio wewe kumwelezea Mungu. Kwa hiyo Ayubu amefikia hatua sasa, Mungu anamwamini Ayubu, amejihakikishia kwamba huyu mtu jamani, tabia zake ni moja mbili tatu, yaani hauhitaji wewe kuja kunielezea. Haleluya! Yaani kuna mazingira unatakiwa ufike wewe, Mungu akuhesabu kama wale watu ambao tunasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Haleluya! Kuishi kwa imani maana yake nini? Anasema sijawahi kuona mwenye haki wangu ameachwa. Haleluya! Ili uwe kwenye hilo kundi, lazima Mungu ndo aitafsiri ile sifa, sio wewe, sio wanadamu waje wakwambie kwamba aisee, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe bwana uko vizuri. Lakini Mungu mwenyewe anajisifia Ayubu. Sasa mstari wa 9, ndipo shetani akamjibu Mungu na kusema, je, huyo Ayubu yu mcha Bwana bure? Haleluya, yu mcha Bwana bure. Kwa hiyo shetani anajua kwamba huyu bwana Ayubu kweli ni mcha Mungu, anafahamu wazi. Na jana niliwaambia tafsiri ya kumcha Mungu ni nini. Nakumbuka watumishi wa Mungu, haleluya. Jana tuliojifunza kwa habari ya Ibrahim, niliwaeleza tafsiri ya kumcha Mungu ni nini. Ngoja nikuonyeshe hapa. Mwanzo sura, tutarudi hapo hicho kipengele. Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 12. Kumcha Mungu maana yake nini? Je, ni kufagia kanisa? Je, ni kuhubiri? Je, ni kutoa zaka? Je, ni kuomba? Kumcha Mungu maana yake nini? Na tukijua kumcha Mungu tafsiri yake ni nini hasa, maana yake tumeshafikia level sasa za kuwa na utoshelevu ndani yetu. Tuna kila namna ya Mungu kubariki maisha yetu, tuna kila namna ya kuwa wabarikiwa. Mtu anayemcha Mungu, haleluya, lazima aende mbinguni, sio mtu anayeenda kanisani. Katika Mathayo 7:21 maandiko anasema si kila anitaye Bwana Bwana atakayepata ufalme wa Mungu au atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa mtu anayemwita Yesu Bwana, ile Bwana maana yake Mungu. Haleluya. Maandiko tunasoma kwenye maandiko katika Warumi anasema kwa maana ukimkiri Kristo ya kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Si ndivyo watumishi wa Mungu? Kukiri ni kuita. Sasa anasema maana yake nini? Si kila anayesema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule anayefanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu maana yake ni yule aliyemcha Mungu. Haleluya. Sasa angalia katika maisha yako, usiwe miongoni mwa watu ambao waliitwa Wakristo, walimuita Mungu Bwana, walimuita Yesu Kristo Bwana, halafu mwisho wa siku wakaikosa mbingu, kwa sababu maandiko yanasema hiyo siku katika jehanamu ya moto itakuwa ni kilio na kusaga meno. Haleluya. Sasa kilio na kusaga meno tafsiri yake ni nini? Watakaolia sana ni wale ambao walikuwa na matumaini ya kwenda mbinguni. Ngoja nikupe mfano mzuri. Sisi tuko kwenye kipindi cha neema. Kipindi cha neema maana yake nini? Wewe ni mzazi. Haleluya.
Kwa kuwa wewe ni mzazi, una watoto hawa wawili. Hawa watoto mmoja ukaamua umpeleke shule ya msingi ya serikali, ile shule haulipii ada, katoto kataenda katasoma bure, kataenda shuleni. Halafu kuna katoto kengine ukakachukua ukakapeleka shule ya private ya English medium, ada shilingi 800,000, ada shilingi milioni 1. Wakasoma wote wakafika darasa la sita, maana siku hizi mwisho la sita. Waliofika la sita wakafanya mtihani, matokeo yakatoka ya kwenda form 1, kaliko faulu ni kale ka shule ya msingi, alafu kale ka English medium kamefeli. Wewe mzazi utajisikiaje? Bwana asifiwe sana. Wewe mzazi utampa yule mtoto adhabu ya kiasi gani? Haleluya! Kwa sababu gani? Mtoto ambaye alikuwa shule ya msingi, kama ikitokea akafeli, hautakuwa na wasiwasi, hautaumia ndani, kwa sababu haujatumia gharama. Ila yule mtoto ambaye umetumia gharama, utaumia ndani yako. Naelewa watumishi wa Mungu, hiyo ndio tafsiri ya wokovu ambao Waebrania anasema ya kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Haleluya! Wokovu ambao tumeupata ni wa gharama kubwa. Kwa hiyo Mungu amejitoa kwa gharama kubwa, gharama ambayo haiwezi kufananishwa sasa na hiyo ada ya shule, gharama ya kutoa uhai wake, mwana wa Mungu wa pekee ambaye hakuwa na dhambi yoyote, lakini akajitoa kwa ajili yetu, halafu sisi tukawa mmoja wa watu tulioikosa mbingu. Bwana asaidie sana. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, kwa sababu ile adhabu itakuwa ni kubwa sana kwako kuliko kwa yule ambaye atakuwa ameamini. Haleluya! Kwa sasa epuka usio miongoni mwa kundi hilo, na ili uepuke hicho kitu lazima uingie kwenye kuishi katika maisha ya kubarikiwa, maana wanaoingia mbinguni ni watu waliobarikiwa. Mtu aliyelaaniwa ameungana na mauti. Maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema mbele yako nimeweka uzima na mauti, baraka na laana. Kwa unapochagua uzima unachagua baraka, unapochagua mauti unachagua laana. Haleluya! Lakini pamoja na kwamba Mungu ametupa maamuzi ya kuchagua, ametupa maamuzi ya kufanya maamuzi wenyewe, ule utashi, bado akasema nakushauri uchague uzima ili uwe hai wewe na vizazi vyako. Yoshua akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa unao uchaguzi wa kuchagua uishi maisha yenye baraka, uende mbinguni upate uzima, au uishi maisha yenye laana, uishie katika mauti. Lakini Mungu anatushauri tuchague uzima. Haleluya! Na mimi niliwaambia ya kwamba nimeleta maneno yenye uzima. Haleluya! Sikuja kuua wala kuangamiza wala kuharibu, bali nilikuja ili muwe na uzima, naam uzima tele. Bwana asifiwe. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 12. Nini maana ya kumcha Mungu ambako Ayubu alikuwa nako? Mungu anamuona Ayubu kama mchaji wake. Anasema katika Mwanzo 22:12, akasema usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno. Haleluya! Kipengele hichi cha B ndio ambacho tunapata tafsiri halisi. Anasema kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Malaika anamwambia Ibrahim, sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahim anatafsiriwa kuwa mcha Mungu sio kwa sababu ya maombi, sio kwa sababu alikuwa anafunga, sio kwa sababu alikuwa anatoa zaka. Haleluya! Ila kilichomfanya Ibrahim aonekane ni mchaji wa Mungu ni ule moyo aliokuwa nao wa kujitoa, moyo wa kuabudu. Jana niliwaambia ibada ni kujitoa, ibada yenye maana ni utoaji. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ibada yenye maana. Kumcha Mungu maana yake ni kutoa. Unatoa nini? Unatoa mwili wako. Warumi 12:1 anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu. Haleluya! Hiyo ndiyo ibada yenu yenye nini? Yenye maana. Kwa hiyo huyu Ibrahim anamwachilia mtoto wake, yuko tayari kumpa Mungu mtoto wa pekee. Mungu Yuko tayari, Ibrahim yuko tayari kumwachilia kwa Mungu. Anasema ya kwamba kwa kuwa hukunizuilia mwanao, ulikuwa tayari kumtoa mwanao kwa ajili yangu, sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ndicho ambacho kilikuwa kwa Ayubu. Haleluya. Ngoja tuangalie vizuri na tafsiri hii vizuri, ili upate picha, upate kuelewa. Nataka ikae ndani ya moyo wako. Kumcha Mungu maana yake nini? Angalia katika kitabu cha Marko. Tutarudi kwenye kitabu cha Ayubu. Ila nataka nikutembeze kidogo uelewe kumcha Mungu maana yake nini, na ufahamu wazi jinsi utakavyoenda mbinguni, ili usije ukaikosa mbingu na ukakosa baraka za duniani, kwa ni hatari. Marko sura ya 10, kuanzia mstari wa kwanza, tuanzie tu mstari wa 20. Hii story tunaifahamu kidogo, jana niliwaelezea eh. Tajiri mmoja, mtu mmoja ambaye alikuwa ni mshika sheria amri za Mungu, hakuwa mpagani alikuwa ni mshika sheria za Mungu. Torati ilikuwa kwenye kichwa chake. Kwa lugha nyingine ya Kiswahili au lugha ya sasa tunaweza kusema alikuwa ni Mkristo mzuri, amefahamu taratibu za Kikristo, anajua Mkristo anavaaje, Mkristo anatembeaje, anajua wazi kanisani kuna mambo gani yanahitajika. Kuna utoaji wa zaka, kuna maombi, kuna ibada, kuna kutembelea wajane na yatima. Haleluya! Alikuwa yuko vizuri huyu bwana, ni mchaji mzuri. Kwa hiyo jamii ilikuwa ikimwangalia nasema, tunataka tuwe kama fulani, yaani katika watu ambao mbingu hawawezi kuikosa, fulani ni mmojawapo. Sasa huyu bwana akaenda kwa Yesu, akamwangalia Yesu akasema, huyu bwana anafundisha maneno mazuri, hebu ngoja nione, je, kuna namna naweza nikaikosa mbingu kwa namna ninavyojihakikishia? Yaani nakuhakikishia ni kwamba huyu mtu alipata muda wa kukaa na kutafakari nyumbani kwake kwanza, akapima, akajichunguza, akasema hivi, nijiangalie maisha yangu, hivi kuna dalili ya mimi kukosa mbingu kweli? Eh? Akaangalia sheria zake zote zile nazifuata. Yaani ili uende kwa Mungu umwambie Mungu nichunguze, uone kama ninafaa, lazima uwe kwanza umekaa chini ukajitafakari mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu bwana akaenda kwa Yesu baada ya kuwa amejitathmini, amejitafakari juu ya mwenendo wake, akajihakikishia ya kwamba mimi siwezi kuikosa mbingu. Haleluya! Akamwambia Yesu, akamwambia mstari wa 17 hmm? Akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Haleluya! Sasa Yesu akajibu akamwambia, unazijua amri? Akasema, nazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Sasa unaona mambo ambayo jamaa anayataja, anavyoyataja sio anayafahamu kiakili, ila anayafahamu kwa kuyaishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama huyu bwana angekuwa ni mwizi, Yesu angejua. Kama huyu bwana angekuwa ni mzinzi, Yesu angejua. Maana kuna watu ambao walimkamata mwanamke mmoja alikuwa akifanya uzinzi, wakamchukua wakampeleka kwa Yesu, wakamwambia Yesu, Torati imesema tukimkuta mtu katika uzinzi tumpige mawe mpaka afe, wewe unasemaje? Haleluya! Maandiko anasema Yesu akakaa chini kwa muda kidogo, akatafakari, afu akaanza kuandika chini. Wale watu walivyokuwa wakisoma kile ambacho Yesu Kristo alikuwa anakiandika, wakawa wanashuhudiwa miongoni mwao. Yesu akamwambia, asiye na dhambi, asiye na dhambi ya uzinzi. Na watumishi wa Mungu, sio asiye na dhambi ya uongo, kwa sababu wameleta kesi ya uzinzi. Asiye na dhambi ya uzinzi anyanyue jiwe ampige huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Wale watu mmoja mmoja wote wakatawanyika. Kwa hiyo huyu mtu kama angekuwa ni mzinzi, Yesu angejua kwamba wewe ndugu yangu unakuja kuniuliza, unasema unazijua amri, mbona hata hii umeshaivunja? Kwa hiyo hizi sheria, amri zote huyu bwana alikuwa ameshafanya utafiti wake, uchunguzi, amejifanyia tathmini, amegundua ya kwamba zote anazitimiza. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwaminifu, alikuwa na hali ambayo kwa kweli, wapendwa, anastahili kwenda mbinguni kwa jinsi ambavyo sisi wanadamu tunatafsiri. Kwa hiyo mstari wa 20 akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto. Ehe. Mstari wa 21 Yesu akamkazia macho akampenda. Haleluya! Halafu akamwambia umepungukiwa na neno moja. Haleluya! Umepungukiwa na neno moja, lakini amri amezishika wapendwa, si ndivyo? Na tunaenda mbinguni kwa kushika amri, ni kweli au sio kweli? Eh? Tunaenda mbinguni kwa kushika amri au sio kwa kushika amri? Hamjiamini. Huyu bwana ameshika amri wapendwa, na Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Haleluya! Sasa Yesu anamwambia umepungukiwa na neno moja. Neno ambalo huyu bwana amepungukiwa ilikuwa ni uchaji wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kawa unakuja kanisani, unaweza pia ukawa ni mtumishi, unaweza kuwa ni aposto, unaweza kuwa ni nabii, unaweza kuwa ni mchungaji, unaweza kuwa ni askofu, lakini ukawa hauna uchaji wa Mungu ndani yako. Ukishakosa uchaji wa Mungu ndani yako, mbinguni huendi. Fanya ufanyavyo, hautaenda mbinguni. Utaijua dini vizuri na historia yake, utajua taratibu za ibada vizuri mno. Kwa hiyo Yesu akamwambia umepungukiwa na kitu kimoja, uchaji wa Mungu. Akamwambia enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Ona watumishi wa Mungu, Mungu anamuita Ibrahim, anamwambia Ibrahim, mchukue mwanao Isaka. Ibrahim alikuwa na vitu vingi wapendwa, alikuwa na mali nyingi, lakini alikuwa ni mtu mtoaji kwa Mungu. Hata ili fungu la kumi yeye ndo alikuwa mwanzilishi kwa kutoa. Kwa habari ya vitu Ibrahim alikuwa anamtolea Mungu. Yaani Mungu angemwambia Ibrahim muda wote ule, mwanangu, naomba dhahabu, Ibrahim angetoa. Haleluya. Sasa Ibrahim yuko katika hali ambayo amepata mtoto wa pekee. Kwa hiyo kitu cha thamani kwenye maisha ya Ibrahim ilikuwa ni mtoto wa pekee Isaka. Haleluya. Mungu akasema, hebu ngoja nione Ibrahim, je, ananicha mimi? Ibrahimu ni mcha Mungu? Akamwambia, namuomba Ibrahimu mtoto wako Isaka. Haleluya. Mungu anasema kwamba sasa nimejua ya kwamba wewe ni mcha Mungu kwa kuwa hukunizuilia chochote. Kama ungeweza kunipa Isaka, maana yake hakuna chochote kile ambacho ungenizuilia kwenye maisha yako. Hivyo nimejua ya kwamba wewe ni nani? Ni mcha Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu bwana. Yesu akamwambia, vyote ulivyo navyo sasa, sheria si unazo vizuri? Ndio. Vyote ulivyo navyo viuze, halafu uwape maskini hiyo kitu, halafu mwisho wa siku ukibaki wewe kama ulivyo. Haleluya! Ninakutaka wewe kama ulivyo, njoo unifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu bwana akasema kama kumcha Mungu ndo hivyo, hapana, nitabaki na sheria zangu, nitabaki na dini yangu. Haleluya! Kwa hiyo hawa wanafunzi wa Yesu, ukisoma hapo chini jana niliwaambia, wakabaki wanashangaa, wakasema sasa ni nani atakayeokoka kama ni hivi? Kama mtu ambaye anashika sheria kiasi hichi bado hana uchaji wa Mungu, ni nani atakayeokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi natamani sisi tuliopata neema ya kusikia maneno haya tuwe miongoni mwa watu ambao tutaokoka. Hatuokoki kwa sababu ya sheria. Andiko anasema mtu yeyote asije akajisifu, bali tunaokoka kwa sababu ya kuwa wachaji wa Mungu. Haleluya! Nikasema kuokoka maana yake lazima uwe mchaji wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anachotaka kitu cha kwanza, wewe usimzuilie Mungu na chochote. Yaani kwenye maisha yako tegemeo lako la kwanza na la mwisho liwe ni Mungu. Chochote kile kilichoko ndani ya maisha yako hakina thamani zaidi ya Mungu. Lakini huyu bwana vitu alivyokuwa navyo vilikuwa na thamani kwa Kristo. Akamwambia kwa faida ambayo hakuwepo, anasema maandiko yanasema ya kwamba yule bwana akakunja uso akaondoka akaenda zake kwa huzuni, sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kotekote akawaambia wanafunzi jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Sasa mstari wa 24 anasema wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Nikawaambia anachofundisha Yesu hapa, uchaji wa Mungu hatuuepuki kwa sababu ya mali.
Yaani jinsi ambavyo kupita kwenye tundu la sindano ngamia ni kazi, haiwezekani. Ndivyo ambavyo haiwezekani kwa mtu yeyote yule ambaye anashika sheria, anashika amri, lakini hana uchaji wa Mungu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini? Anategemea mali, anategemea fedha, anategemea watu. Jana niliwaambia mtu ambaye anategemea sana mali, tunaweza tukamwona tajiri tukamlaumu, lakini mtu anayetegemea sana mali ni maskini. Maskini ni mtu ambaye anatamani sana mali, ni mtu ambaye chochote kile atachokifanya yeye anawaza hela, anawaza kutibu mahitaji yake. Haleluya! Mmeelewa watumishi wa Mungu? Hiyo ndio tafsiri ya uchaji wa Mungu. Sasa shetani anaenda mbele za Mungu, anatoa. Tunajifunza pale sasa tafsiri ya shetani juu ya uchaji wa Mungu. Haleluya! Turudi sasa kwenye kitabu chetu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 9 tulikuwa tukisoma hapo. Kwa hiyo shetani mstari wa kumi na tuanzie hapa mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, je, huyo Ayubu yu mcha Bwana bure? Haleluya! Anaonyesha ya kwamba kumbe kuna sababu zilizokuwepo zinamfanya Ayubu kuwa mcha Mungu. Mstari wa 10 anasema, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote yaliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Haleluya! Umeona sasa mawazo ya shetani. Shetani mawazo yake ni kwamba baraka ni vitu. Kwa shetani alivyokuwa anamwangalia Ayubu, anasema Ayubu anaenda kanisani kwa sababu ana vitu. Ayubu anamcha Mungu kwa sababu amepewa vitu. Eh? Akamwambia Mungu, Ayubu sio kwamba anakutumikia wewe, sio kwamba ni mcha Mungu, yaani usizani kwamba ni moyo wake. Hapana, ni kwa sababu wewe Bwana umemlinda, umemzungushia wigo, ana fedha, ana majumba, familia yake ni wazima, hawana magonjwa, eh? Ana kila kitu. Kwa shetani ndo tafsiri iliyo nayo ya baraka. Kwa hiyo sasa kuna watu ambao shetani amewafundisha kwamba kubarikiwa ni kuwa na vitu. Kwa hiyo watu wanahangaika kutafuta vitu wakidhani kwamba ndo wanaitafuta baraka. Watu wanadhani kwamba wakiwa na vitu ndo watakuwa salama. Watu wanadhani wakiwa na vitu ndo watamtumikia Mungu. Haleluya! Kwa lugha nyingine ni kwamba shetani alikuwa anasema ili uwe mtoaji mzuri wa katika ibada, uwe mshirika mzuri, ili uwe mwaminifu katika kazi ya Mungu, lazima uwe na vitu. Ndiyo akili ya shetani iliyokuwepo, ambayo ndiyo sasa akili ya watu wengi. Watu wanaamini kwamba ili uwe mtoaji wa kazi ya Mungu, ili ujitoe kwa kazi ya Mungu, ni mpaka uwe na vitu. Kwa hiyo muda wote anasema kwamba mimi kwa kweli natamani kumtumikia Mungu lakini sina. Mchungaji mmoja akaniambia kwamba yani ninatamani Mungu anibariki. Unajua mimi Mungu akinibariki nitamtumikia sana. Nikamwangalia nikasema ngoja nikuache mtumishi wa Mungu, mwana theolojia. Haleluya! Yaani ikiwa unatamani kumtumikia Mungu halafu unasema eti kizuizi ni vitu, maana kile sio baraka. Yaani kizuizi ni vitu, kwamba kwa kuwa hauna fedha, kwa kuwa hauna mali, ndio unahisi ya kwamba eti hauwezi kumtumikia Mungu, yaani hauwezi kumcha Mungu. Unasubiria siku ambayo Mungu atakupa vitu, siku ambayo Mungu atakupa watu, ndio utaanza kumtumikia Mungu. Oh, nakupa pole ndugu yangu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa kumbe Ayubu alikuwa na vitu, alikuwa na mali, alafu Mungu alikuwa vile vitu havioni. Yaani Mungu alikuwa akiangalia haoni hivyo vitu, anasema mimi ninaona moyo mwelekevu, ninaona moyo mkamilifu, ninaona uchaji wa Mungu kwa huyu mtu, lakini sioni vitu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahim. Mungu alikuwa hamuoni Isaka, Mungu alitaka kuona moyo wa Ibrahim. Haleluya! Kwa hiyo sasa shetani anatufundisha kitu hapo kwamba vitu na mali na vyote haviwezi kuwa sababu ya sisi kumcha Mungu. Haleluya! Kwa hiyo maandiko yanasema pale, Mungu akamwambia shetani, tazama yote aliyonayo yamo katika uwezo wako. Haleluya!
Kwa Mungu anamwambia shetani, sasa si unasema Ayubu ananitumikia mimi kwa sababu ya vitu? Okay, haina shida. Mimi Ayubu ninamwamini, nenda. Alichokifanya shetani ni nini? Alifika kwa Ayubu akaanza kuchukua vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Akachukua vitu vyote, watoto, mali, fedha, majumba. Baadaye akaingia na magonjwa. Kwa hiyo Ayubu akawa katika hali ambayo amebaki yeye. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Mwisho wa siku tunaona ya kwamba Mungu anathibitisha ya kwamba Ayubu alikuwa ni mcha Mungu kwa sababu ya hali ya utoshelevu aliyokuwa nayo. Ayubu anasema, kusoma kitabu chake cha Ayubu, Ayubu anasema ya kwamba je, tupate mema tu? This man is amazing. Anasema je, tupate mema tu, mabaya asitupate? Yaani ni mtu ni mcha Mungu kiasi kwamba anajua kwamba hata siku ya ubaya ipo. Kuna siku utaumwa kichwa, kuna siku utakosa hela, lakini pamoja na hayo yote bado wewe tegemeo lako ni Mungu. Ndicho Ayubu anasema. Kwa hiyo shetani ameenda kwa akili kwamba anajua kwamba Ayubu anategemea mali, akaenda kwa pupa, akaangamiza vyote, eh? Baadaye alivyoona amemaliza vyote na magonjwa, akasema sasa ngoja, labda mke wake huwa anamfariji. Akaenda na kwa mke wake. Haleluya! Kama wewe unasema kwamba mimi natamani nimtumikie Mungu, lakini sasa mke wangu ananipa changamoto sana, hanitii moyo, hanifariji. Siku mke wangu akiwa ananifariji, nitamtumikia Mungu. Umepotea, kwa sababu Ayubu aliingia kwenye majaribu kiasi kwamba shetani akasema ngoja nimtumie na mke wake. Bwana asifiwe sana. Sasa stori hii ngoja nikuelezee ilivyo kwa mafunuo ambayo Mungu amenipa. Haleluya. Ayubu alikuwa ni mgonjwa, watumishi wa Mungu. Alivyokuwa mgonjwa, mke wake akawa, kwa sababu Ayubu anajikuna muda wote, kuna muda mke wake akawa anaenda anaambia, nikusaidie wapi baba? Anasema huku kunaniwasha sana mgongoni. Mke wake anamkuna, pole pole, utapona tu. Haleluya. Baadaye Ayubu anamwambia, mama, siwezi kutoka nje, naomba unisaidie unitoe nje kidogo nipate kajua. Mama anaenda anamkokota nje, anamtoa. Ayubu anapigwa kajua kidogo. Haleluya. Maisha yakaenda, ikafikia sasa hatua Ayubu akawa amechoka, mke wake akawa amechoka kiasi kwamba Ayubu akisema, mama, naomba unisaidie maji. Mke wake alikuwa yuko ndani, akasema nimeshachoka, kama vipi mkufuru Mungu ufe. Unaelewa watumishi wa Mungu? Sio kwamba alimuita pembeni akamwambia sasa Ayubu mwanangu, mkufuru tu Mungu ufe. Hapana, ni kwamba naomba uniletee maji, nina kiu, naomba unisaidie kunikuna mgongoni. Ah, wewe muda wote tu nakukuna, nimeshachoka bwana. Haleluya! Ndivyo ilivyokuwa, lakini Ayubu bado akasema hata katika haya yote, Bwana asifiwe sana, ninajua mteteaji wangu yu hai. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa siku tunaona sasa hitimisho kwamba Mungu anathibitisha, anamthibitisha Ayubu ya kwamba Ayubu ni mcha Mungu, kwamba alipokuwa na vingi alikuwa mchaji wa Mungu, alipochukuliwa vyote bado alikuwa ni mchaji wa Mungu. Ndivyo ambavyo Mungu anataka tuwe ndani yake. Yule bwana alikataa kuachilia vyote ili awe salama kwa Mungu. Kwa hiyo alibaki na sheria, hakuzini, hakuiba, hakusema uongo, hakudanganya, aliwaheshimu wazazi wake wa kiroho na wa kimwili. Lakini ndugu yangu, safari yake ilikuwa inaenda jehanamu. Hivi mnaelewa? Lakini ninachowaambia watumishi wa Mungu, mnaelewa? Yesu anasema hivi, umepungukiwa na neno moja, vitu vyote umevishika vizuri sana, mambo yote unayashika vizuri mno, ni mhudhuriaji mzuri wa ibada na ni mfagiaji mzuri wa kanisa, lakini je, maisha yako, tegemeo lako liko wapi? Ni kitu gani cha thamani zaidi kwako? Haleluya! Kwa lazima ujue hicho kitu, ujifunze hicho kitu, ufahamu kwa habari ya hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilisema lazima tufikie hali ya kuwa na hali ya utoshelevu kwenye maisha yetu. Sasa hebu angalia tena katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8. Kusome stori nyingine hapo. Haleluya. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunakuta stori ya mwanamke mmoja huko Sarepta. Tulisoma kwa habari ya Elisha, si ndio watumishi wa Mungu? Ehe. Sasa huyu mwanamke kilikuwa ni kipindi cha njaa. Katika kipindi cha njaa watu wakawa sasa wanakula, maisha ni magumu, mambo hayaendi. Huyu mama akawa amebakiza unga na mafuta kidogo ambayo itakiwa akipika watakula yeye na mtoto wake, kisha watafanyaje? Watakufa, watumishi wa Mungu. Haleluya! Sasa maandiko yanatufundisha kitu hapa. Baadaye Mungu akaenda kwa yule mama kama alivyoenda kwa nani? Kwa Ibrahim. Haleluya! Alivyoenda kwa Ibrahim, nimewafundisha jana nikawaambia, baada ya Ibrahim kuonekana kuwa ni mcha Mungu, kufikia kigezo cha Mungu kumhesabu kama mchaji wake, maandiko yanasema katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha. Haleluya! Maanake Ibrahim akabarikiwa na uzao wake ukabarikiwa. Kwa nini? Kwanza alikubali kuwa na utoshelevu ndani yake, alikubali kumpa Mungu vyote. Haleluya! Tukaja kwa Ayubu, nimewafundisha hapa na maandiko yamesema wazi yale ambayo Ayubu aliyapata baada ya kushinda jaribu lile na kuthibitishwa ya kwamba ana uchaji wa Mungu ndani yake. Maandiko yanasema alizidishiwa mara saba zaidi, akapata watoto wazuri zaidi ya waliopita, yaani nchi nzima. Haleluya! Maana yake nini? Kuna malipo baada ya kupimwa na utoshelevu, kuna kubarikiwa kamili kikamilifu. Haleluya! Sasa hapa tutakutana na mwanamke mmoja ambaye yeye sasa amebakiza unga kidogo, amebakiza mafuta kidogo, ni kipindi cha njaa, hawezi kusema utaenda kuomba kwa jirani, wapendwa. Haleluya! Umebakiza na shilingi ngapi? Shilingi 500. Hiyo 500 utaenda kununua viunga kidogo, labda sio na kinini, utumie wewe na familia yako, ndio mwisho. Hauwezi kwenda kwa jirani tena kumwambia jirani, naomba chumvi, maana ni kipindi cha nini? Cha njaa. Haleluya! Mtumishi wa Mungu anaenda pale. Mtumishi wa Mungu anapofika pale, Eliya anamkuta yule mama, anamwambia mama, hey. Yule mama of course alikuwa anatafuta kuni sasa aende kupika kile chakula chake cha mwisho wafe. Eliya anafika anamwambia, naomba unisaidie maji ya kunywa. Ah, maji yenyewe ilikuwa sio shida wapendwa. Maji hata pale chini kuna kimto nimeona maji, si hapo wapendwa? Vipi lakini kuhusu hela, unatoka tu unashuka tu chini pale unachota eh? Hamna eh? Kwa hiyo aliposikia naomba maji, mama yule akanyanyuka chapu kwa haraka. Wakati wanaenda yule mama, yule Eliya akamwita, mama samani, akageuka, ndiyo baba, naomba pia uniandalie mkate. Mama yule akahema kwanza, akasema lakini humu ndani nina unga kidogo tu na mafuta. Hakumuuliza ujue, leo watumishi wa Mungu, alimwambia tunaomba uniandalie mkate, maana umenipokea vizuri, nimekuomba maji, nimeona una mwitikio mzuri, sasa naomba uniandalie nini? Mkate. Pale ndio inaanza sasa, lakini bwana, kanisani pale ninaaibika mno, yaani mimi kila siku kingoo hichi hichi tu bwana, hii hela hebu acha bwana, mimi nijinunulie kigauni. Si ndivyo watumishi wa Mungu? Ehe. Lakini mchungaji akikuomba maji, maji baba, haya hapa. Haleluya. Sasa naomba unisaidie viazi kidogo tupate kula. Anasema baba, shambani kule napo kumeisha. Itakuwaje sasa na mimi ndo nimebakiza tu viazi tu tuwili, na hapa nyumbani kwetu tuko watu wanne, hata sijui tutakulaje. Bwana asifiwe sana. Mama yule akasema ya kwamba ndani nimebakiza unga kidogo na mafuta, ndio maana niko natafuta vikuni hapa nipike tule, tufanyeje? Tukafe. Haleluya. Eliya anamwambia andaa hicho chakula kama ulivyosema, lakini unipe mimi kwanza. Bwana asifiwe sana. Mama akasema haina shida, mtumishi wa Mungu, kwa kuwa ni neno la Bwana. Akaenda akaandaa, halafu akamletea Elisha ale. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mnaelewa kilichotokea pale? Tumaini la yule mama lilikuwa ni kwenye kile chakula, yaani uhai wake ulikuwa ni kwenye kile chakula, kwamba ili aendelee angalau kuishi wakati anasubiria kifo, ilikuwa inabidi ale kile chakula.
Lakini akasema, Bwana, sitakuzuilia Mungu, sitakunyima Mungu, hata kama kimebaki hiki hiki tu cha mwisho ambacho ni kila ndo mwisho wa maisha yangu, kinafaa, kina sifa ya kuwa tegemeo langu, yaani kinastahili ya kuwa tegemeo. Yaani kuna mazingira ambayo unastahili kutokutoa. Unaelewa watumishi wa Mungu? Kuna mazingira ambayo Mungu anakuomba kitu unastahili kutokumpa, kwa sababu kwanza huyu mama jamani, mnajua alikuwa ni mjane. Haleluya! Mjane unatakiwa ukachukue kwake au umpelekee, si ndivyo watumishi wa Mungu? Sasa Mungu amemwambia wewe mjane, nilitakiwa nikuletee, si ndio? Nakitaka sasa kutoka kwako unipe wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna mahala maandiko anasema ni nani aliyetangulia kunipa ili nimpe? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni wa ajabu sana, ana kanuni zake, anatamani kutubariki. Nitaonyesha hapo mbele. Ana shauku ya kubariki maisha yetu, lakini anachokitafuta hasa ni uchaji wa Mungu. Haleluya! Anatafuta sana uchaji wa Mungu, hilo ndiyo furaha yake. Akikuona kama Ayubu asisifia kwamba mtumishi wangu namuona ana magari, ana majumba, ana mashamba, ana mangamia. Mlimwona Mungu anajisifu hivyo kwa Ayubu? Hapana, ila alijisifia nini? Uchaji. Alijisifia nini? Uelekevu, kuepukana na uovu. Na niliwaambia siku moja Yesu amewatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri, wakahubiri, wakaombea wagonjwa, wagonjwa wakapona, wakakemea pepo zikawatoka, watu wakafunguliwa, wakajisikia raha sana, wakasema sasa sisi ndio watumishi sisi ni watu wa Mungu. Walipofika kwa Yesu, Yesu akawaangalia akasema, mbona mimi sikuona hizo kazi? Mnafurahia kweli? Akawaambia kwamba jamani, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, msifurahi kwa sababu watu wanafunguliwa, msifurahi kwa sababu watu wanaponya magonjwa, msifurahi kwa sababu watu wanatoa sana kanisani au makanisa yameongezeka, majengo yamekuwa makubwa. Anasema mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya! Sasa majina yaandikwaje mbinguni? Uwe na sifa ya uchaji wa Mungu, na uchaji wa Mungu unapimwa na nini? Na utoshelevu. Haleluya! Yule mama akasema ya kwamba siwezi kujinyima, siwezi kumnyima Mungu, nitajinyima mimi. Akampa chakula Eliya. Maandiko anasema baada ya kumpa Eliya, ngoja nikusomee hapo uone matokeo. Ehe, mstari wa 16. Haleluya. Mstari wa 16 maandiko anasema lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Naelewa watumishi wa Mungu, halikufanyaje? Halikupunguka. Na maandiko anasema kwenye Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Yaani ile sio tafsiri ya kiroho wapendwa, sio mkaanza kusema hii itakuwa ni fumbo hili. Hapana, sio fumbo, ni uhalisia kwamba sijawahi kuona mwenye haki akiachwa wala watoto wake wakiombaomba chakula barabarani. Haleluya! Tatizo ni nini? Hatuna uchaji wa Mungu. Haleluya! Kesho wakati tunahitimisha, nitawafundisha somo moja ambalo linaitwa imani. Bwana asifiwe sana. Maana hawa watu wote ambao tunawasoma, tunajifunza kwao, kilichowabeba, kilichowafikisha kwenye hiyo hali ni imani. Bwana asifiwe sana. Sasa imani inakuja kwa kusikia. Ndio maana nataka kwanza usikie, ufahamu. Kisha fahamu, nikikufundisha sasa process za kuwa na imani utaelewa. Haleluya! Itaishi ndani yako. Imani sio msisimuko. Imani ni uelewa ndani ya kichwa chako. Una ufahamu gani? Una neno gani lililoko ndani yako? Haleluya! Je, unajua kwamba Mungu ni mpaji kama Ibrahimu alivyokuwa? Ibrahimu alikuwa na imani, alijua Mungu atanipa tu, hata katika mlima wa Bwana itapatikana. Haleluya! Kwa hiyo kama ukimpa Mungu, kama ukikubali kujitoa kwa Mungu, haleluya, hautapungukiwa, hakitapungua wala hautakuwa na uhitaji. Haleluya!
Kwa hiyo nikukaribishe na nikualike katika maisha ya utoshelevu. Haya ni maisha yenye kubarikiwa, ni maisha yenye baraka. Utoshelevu ni hali ya moyo wako. Utoshelevu sio vitu. Baraka ni hali ya moyo wako. Baraka ni jambo la kiroho. Laana ni jambo la kiroho. Baraka sio vitu. Baraka ni hali ya moyo wako. Haleluya! Shetani ndiye atakaye kufundisha kwamba baraka ni vitu. Shetani ndiye atakaye kufundisha kwamba baraka ni vitu. Kwa hiyo kama umeokoka kwa ajili ya vitu, maana yake unaishi kwenye laana, kwa sababu Mungu anasema dhahabu na vyote ni mali yangu, nchi na mbingu vyote ni mali ya Bwana. Haleluya, watumishi wa Mungu, haleluya. Lakini anataka kwanza ubarikiwe, anataka kwanza ubarikiwe. Haleluya. Jana nilikuwa nafundisha hapa viongozi, nikawaambia katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 anasema Bwana Mungu akawabarikia, si ndivyo watumishi wa Mungu? Akawabarikia, alafu akawaambiaje? Zaeni mkaongezeke. Baada ya hapo ndipo anakuja kuambia mkatawale wanyama, mkatawale viumbe vyote vya duniani. Sasa kabla hujaenda kwenye kutawala, unatakiwa kwanza uwe kwenye baraka. Watu wanakimbilia kwenye kutawala wakiwa kwenye laana, na shetani ndio mjanja, anawaambia unatakiwa utawale. Kwa hiyo uko bize unatafuta kutawala. Kutawala maana yake nini? Unatafuta kumiliki, unatafuta fedha, unatafuta mali, unatafuta vitu ili upate utawala. Lakini Kristo anasema ya kwamba ubarikiwe kwanza ili akuzidishe, ili akuongeze. Eh? Na Yesu Kristo alivyokuja akasema kwamba nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, si ndivyo watumishi wa Mungu? Na nikasema kuihubiri Injili maana yake nini? Kuwafanya wanafunzi wa Kristo, watu wafanyie kuwa wanafunzi wa Kristo. Halafu anasema baada ya hayo sasa mtakula vya kufisha havita wadhuru, mtakanyaga nyoka havita wadhuru, si ndivyo watumishi wa Mungu? Haleluya! Mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapona, mtakemea pepo zitafanyaje? Zitatoka. Hayo ni matokeo ya mtu aliyebarikiwa, lakini hayo sio baraka. Ndio maana anasema msifurahi kwa sababu mnatawala, wala msifurahi kwa sababu mnamiliki, tena msifurahi kwa sababu pepo zinawatii, msifurahi kwa sababu magonjwa yanatoka, watu wanapona, bali mnatakiwa mfurahi kwa sababu mmebarikiwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima utamani kuishi katika uchaji wa Mungu. Haleluya. Sasa tunaangalia na somo letu, tunaendelea na somo letu na tutaangalia kwa sehemu katika kipindi hichi cha asubuhi. Hapa tunayo mambo manne ya kujifunza kuhusiana pia na maisha ya uchaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunajifunza kuhusu utoaji. Tunajifunza kuhusu nini wapendwa? Utoaji. Utoaji nao kufundisha mimi, sikufundishi kutoa sadaka. Haleluya. Ili usije ukaogopa ukasema mama yangu wameanza tena kutufundisha kutoa sadaka. Haleluya. Hivi unajua kwa nini watu hawapendi kutoa? Kutoa ndio ibada. Wewe ukitaka kugusa maisha ya mtu, gusa utoaji tu. Unatoa. Maandiko yanasema heri kutoa kuliko kupokea. Sasa wewe unapenda kipi? Hem, niambie. Ni wapi watu huwa wanashangilia sana? Kwenye kupokea au kwenye kutoa? Si ndio watumishi wa Mungu? Kisikia tu wapendwa, ninaahidi nitatoa viti 100. Sheteramosi, Bwana ametukumbuka. Haleluya! Unaona inavyokuwa ni shangwe, si ndivyo watumishi wa Mungu? Halafu tukisema jamani, tuna viti mbele yetu vya kununua, kila mtu ajitahidi angalau tupate kiti kimoja. Lakini Bwana angeangalia kini fulani yule angetoa hata viti viwili, jamani, wote tutoe kimoja kimoja. Bwana asifiwe sana. Ana mtu anakula chocho shwa. Haleluya. Lakini mimi wapendwa, niwaambie ukweli wazi, siku ambayo utafurahi ni siku ambayo utatoa, sio siku ambayo utapokea. Sio, mnaelewa? Siku moja tafuta mtu ambaye ni muhitaji, alafu useme naenda kumtolea kitu, umpe. Yaani unapotoa kitu Kuna hali fulani ndani yako unaisikia ya furaha, yaani unajisikia Mungu amekugusa, unajisikia kitu fulani. Kwa nini? Umetoa. Sasa maandiko yanasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa lugha hiyo ni kwamba yaani utakiwa uwe mtu wa kwanza kukimbilia kwenye kutoa kuliko kupokea. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tabia ya Mungu, kwa sababu tunasema ya kwamba mtoaji wa kwanza ni Mungu mwenyewe, si ndivyo watumishi wa Mungu? Maandiko anasema aliona kuwa sawa na Mungu sio kitu kwake, akaamua kujitoa kwa ajili yetu. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hakuishia tu kupenda. Maana unaweza ukasema sasa Mungu nampenda mimi, ukaandika na kwenye nyumba yako pale, Mungu wewe ni pendo langu, ukanunua na kanga, chukua vyote uniachie Yesu. Yesu ninampenda mno. Haleluya! Kwa hiyo Mungu akasema akaupenda ulimwengu. Alipopenda ulimwengu maana yake nini? Akasema ulimwengu huu jamani, sitauhukumu tena kama gharika ya Nuhu. Akaweka agano, akaweka kaupinde. Ni upendo. Akasema pamoja na kwamba hawa jamaa yananitenda dhambi, yananifanyia mambo mabaya, lakini nitayanyeshea mvua. Mvua inanyesha, si ndivyo watumishi wa Mungu? Haikutosha, akasema hii bado haitoshi, akamtoa mwanaye wa pekee. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini? Akatoa kilicho cha thamani kuliko vyote. Yaani kwa habari ya mvua sio kitu kwake, sio ishu. Yaani wewe kama unadhani Mungu ana shida na dhahabu, anakwambia yeye ndo anajua dhahabu zilipo, na ndo maana ameziweka huko chini. Ndio maana ukienda kule kwenye dhahabu kule ni mambo ya kiroho tu, usikimbilie ukaenda kichwa kichwa. Kwa nini dhahabu watu? Kuna mtu mmoja akaniambia kwenye dhahabu kule kila kilinge kina mganga wake. Kwa nini? Ni mambo ya kiroho wapendwa. Sasa utoaji ni kitu cha muhimu kwenye maisha yako, na nimewambia utoaji ndio ibada. Utoaji ndio nini? Ndio ibada. Kwa nataka nikufundishe utoaji, ujue kwamba unatakiwa uwe mtoaji, kwa sababu kwanza asili ya utoaji ni Mungu mwenyewe. Mungu alitupenda wanadamu, akamtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu aliye wa thamani. Maandiko yanasema damu yake ni ya thamani mno, inanena mema kuliko damu ya Habili. Habili alionekana alikuwa ni mwema, lakini bado hawezi kufikia thamani ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo leo tutajifunza kuhusiana na utoaji, na hapa tunayo mambo manne ambayo yatatufundisha au yatatupeleka katika kujifunza kwa habari ya kutoa ya utoaji. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukatoa lile neno utoaji ukaandika ibada, au unaweza ukatoa lile neno ibada ukaandika uchaji wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yote kwa yote tunajifunza kuhusiana na nini? Utoshelevu. Haleluya. Ila tunachotaka nikufundishe ni nini? Utoaji hautegemei vitu. Usije ukasema kwamba mimi katika lile kundi la wanaotoa simo, niko kwenye kundi la kupokea. Hapana, utoaji hautegemei vitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi siku moja nimeenda kwenye huduma kule wapi kule Tanga. Bwana asifiwe sana. Yaani sijui ni hapa niliwahadisia nikawaambia. Fika kule nimefika kule Mungu akatupa neema tukatoa vitu vya thamani kubwa sana. Haleluya. Lakini mtu mmoja ambaye hakuwa na hivyo vitu hakukaa ndani yake akasema ya kwamba lakini huyu mtu ana hela, si ndio watumishi wa Mungu? Huyu mtu anajiweza. Akasema hapana, akachukua kabata kake, kama mtumishi wa Mungu mmoja ambaye amejitoa kibata chake kile, Mungu ambariki sana. Haleluya. Akajitoa kibata chake akaleta. Bwana asifiwe. Mwingine akaenda akanunua kakitambaa, kasuti. Of course mimi sina suti kwenye maisha yangu. Haleluya. Sio kwamba siwezi kununua, ila tu ni kitu ambacho sijawahi kukifikiria, sio hitaji. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu mmoja akabariki alichokifanya, nikasema yaani huyu mtu amemgusa Mungu sana. Kwa nini? Ametoa kwa moyo wake. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe nikuulize swali, ukitaka kama mfano umeajiriwa, ukitaka bosi wako akupende, ukitaka bosi wako akufurahie, mpe wewe vitu.
Yaani yule mtu ambaye unajua huyu anatakiwa akupe wewe vitu, tangulia kumpa wewe vitu afu utanishukuru. Haleluya. Naelewa watumishi wa Mungu. Yaani katika lile kundi ambalo mtu anajua kabisa huyu akinipigia simu anaomba, huyu akinipigia simu anaomba, wewe ujitofautishe. Ni muhitaji sawa, lakini nenda kwa mtu ambaye ana uwezo, mwambie ndugu yangu, leo nimekuletea tu viazi utu. Bwana asifiwe sana. Sio kwa sababu yule mtu hana uwezo wa kununua viazi. Hivi mnaelewa ninachowafundisha wapendwa? Ana shamba la viazi, anaweza kukununua wewe na viazi vyako. Haleluya. Umechukua viazi vyako vya 500, viko vitatu, umempeleka kumwambia, baba, nimeona wewe nikuletee kizawadi hiki viazi, utanishukuru. Mimi nakwambia kweli kabisa, nakwambia ukweli, jifunze kuwa mtoaji. Kutoa ni bora kuliko kupokea, na hatutoi kwa sababu tunavyo, tunatoa kwa sababu ni tabia yetu, ni moyo wetu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema nijaribuni muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Yaani sio kwamba Mungu ana uhitaji. Haleluya. Yaani Mungu kuweka utaratibu wa sisi kutoa labda mfano sadaka kanisani, sio kwamba Mungu ana uhitaji wapendwa. Kama aliweza kuwaambia jamani, chukueni ndoano, nendeni mkavue samaki, halafu mchukue yule samaki mfunue kinywa chake, halafu ndani mtakuta kuna fedha, mpeni Kaisari. Mbona maajabu ya Mungu! Yaani ni Mungu ambaye hawezi kupungukiwa, hakuna kitu kinachoshindikana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni mpaji wa vitu na hatutoi kwa sababu tunavyo. Haleluya. Kumbuka siku moja mtumishi wa Mungu alinipigia simu hapa kwamba tunatakiwa tununue viti. Nadhani si ndio hivi, ilikuwa viti kama 50. Hivyo mtumishi wa Mungu, 600,000 kama na 50. Haleluya. Ilikuwepo hiyo tu. Sasa ilipokuwepo hiyo, nikamwambia mke wangu, ngoja nikufundishe imani. Nikamwambia hii hela tunaituma Geita kwa ajili ya kununua viti 650,000. Nimeituma ile hela 650,000, wapendwa. Baada ya kama dakika 15 akanipigia mtu ana kazi ambayo ile hela inakuja mara hizi mara mbili. Haleluya. Na watumishi wa Mungu, na kufundisha ujue ya kwamba Mungu hauwezi wewe kumpa kitu asikupe, na akupa sio kwa sababu una vingi, lakini ni kwa sababu umeamua kuwa na moyo wa utoaji ndani yako. Unapotoa unafanya ibada. Haleluya. Shuhuda ziko nyingi, lakini ngoja tujifunze neno la Mungu, maana wakati mwingine unaweza ukawa unaelezea watu hawakuwepo eneo la tukio, hawakuona. Haleluya, si ndivyo mtumishi wa Mungu? Lazima, lakini kwa kuwa nyinyi ni wenyeji fahamu. Bwana asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Wakati Mungu ananipa maono ya ujenzi wa hili kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa ni usiku siku hiyo nakumbuka, nikaona Mungu ananiambia kwamba unatakiwa kujenga kanisa sehemu fulani. Haleluya. Wakati huo niko na ujenzi wa nyumba yangu, katikati ya ujenzi, Bwana asifiwe sana, inabidi ujizuie huku kwako, utoe kwa Mungu. Mungu anaangalia unathamini nini, unanithamini mimi au unajithamini wewe? Haleluya. Leo watumishi wa Mungu, Mungu anakufundisha umthamini yeye kwanza, ili afikie hatua ya kusema kwamba katika kubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitafanyaje? Nitakuzidisha. Sina hela, mtumishi wa Mungu shahidi, nikamwambia nenda kanunue tripu moja ya mawe ni shilingi 65,000. Naelewa watumishi wa Mungu, tripu hii moja, kinachotakiwa kufanyika mbele ni kitu cha gharama kubwa, karibu milioni 20. Lakini tukasema jamani, kwa kuwa Mungu amesema na yeye ndo anahitaji, tumpe hata hichi tulicho nacho, ili afungue nini malango ya baraka. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo sikufundishi historia wala sikufundishi theolojia, na kufundisha neno la Mungu la kweli na halisi. Haleluya. Kwa hiyo Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza anasema basi ndugu zangu nawasihi. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu. Haleluya. Kwa rehema za Mungu itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, Ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Haleluya. Sasa ngoja nikufafanulie vizuri. Nimesema tunajifunza kuhusiana na kumcha Mungu. Tukasema utoaji ndiyo ibada ya wewe, ndiyo uchaji wako kwa Mungu. Haleluya. Sasa maandiko yanasema itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana kwenye maisha yako. Mwanadamu ameumbwa na Mungu ili ampe Mungu ibada. Ndio maana Mungu akasema ya kwamba kama ninyi mtanyamaza, kama ninyi hamtanipa mimi ibada, nitaamuru hata mawe, nitaamuru hata miti itampa Mungu ibada. Na ndivyo inavyofanya miti. Na watumishi wa Mungu, miti inampa Mungu ibada. Kuna mti mmoja naupenda sana unaitwa mti wa Christmas. Unaujua mti wa Christmas wapendwa? Hamfahamu? Una majani mekundu. Labda huku utakuwa haupo. Ule mti kwa majira kama haya utauona ni mti fulani hivi kama vile hauna thamani. Lakini ikifika majira ya Christmas unakuwa na majani mekundu, unapendeza vizuri. Haleluya! Maana yake nini? Ule mti unampa Mungu ibada katika kipindi cha dhiki ambapo watu hawauoni kama una thamani, hawawezi hata kupiga picha kwenye ule mti. Wenyewe unasema lakini najua ya kwamba majira yangu yapo, Mungu atanifikisha huku, silalamiki, sihuzuniki. Kila siku asubuhi mti upo unasubiria majira yake. Majira yake akifika, mti unatoa majani mazuri mekundu safi. Haleluya! Kwa hiyo sisi tumepewa agizo na Mungu. Hili ni agizo, sio ombi. Anasema nawasihi, yaani maana yake nawasisitiza kwa undani, kwa kina. Jamani, itoeni mili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka iliyo hai. Jana nikawaambia sasa, kutoa mwili maana yake nini? Kutoa mwili ni kwamba maisha yako wewe, chochote kile unachokifanya kina mahusiano na mwili. Haleluya! Fedha unazozitafuta zina mahusiano na mwili. Mambo yote kwenye maisha yako unayotamani kuwa nayo yana mahusiano na nini? Na mwili. Yule tajiri akaambiwa auze vyote alivyo navyo kisha amfuate Yesu. Maana yake Yesu alikuwa anamwambia nini? Utoe mwili wako uwe dhabihu iliyo hai kwa Mungu. Sasa fedha ndiyo inayovalisha mwili wako, fedha ndiyo inayoupa mwili chakula, fedha ndiyo inayofanya mwili upate mahala pa kulala, si ndivyo watumishi wa Mungu? Fedha ndio inafanya mwili upate nguvu ya kwenda kulima. Kwao tunapokuja kuzungumzia kuutoa mwili wako, wapendwa, maana yake ni kujitoa wewe kikamilifu. Haleluya! Kujitoa wewe kikamilifu. Ibada ambayo unaweza kumpa Mungu ni utoaji. Hakikisha unazingatia utoaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema tunayo mambo manne hapa ya kuangalia, na mambo haya tutaangalia kwa kuangalia kanisa la Makedonia katika waraka wa pili wa Wakorinto, waraka wa pili wa Wakorinto, watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Tumekaribia kumaliza. Mwambie jirani yako tumekaribia kumaliza. Haleluya. Ajitie nguvu, tumekaribia kumaliza. Tumebakiza vipindi viwili tu ambayo ni mchana, si ndio watumishi wa Mungu, na kesho asubuhi. Na kesho tunaanza mapema, tumalize chapchapu ili sisi wengine tuanze safari. Haleluya, haleluya, amen. Lakini hatutaki kuacha hivi hivi, sitaki kuacha hivi hivi, nataka niwaache mkiwa na maisha ya uchaji wa Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Ili siku moja tukikutana mbinguni, hata kama utakuwa unifahamu, ukimwona mtumishi wa Mungu Datus Wambura pale unamwambia hivi, yule mtumishi alikuja kwenye semina ndo huyu. Haleluya. Nasema wow, good good. Mnaendeleaje watumishi? Duniani kule ilikuwa ni dhiki sana, lakini da, kwa kweli lile somo ulitufundisha toshelevu. Kuna siku nilikuwa na njaa, sina cha kufanya chochote kile maisha, nikasema Mungu wangu, sijiui, pamoja na kwamba nina njaa, sijiui. Huu ndio muda wa mimi kwenda kanisani kukuinulia sifa na utukufu. Haleluya.
Yaani wakati wa matatizo, wakati wa shida, sio wakati wa kulilia Mungu, kuomba. Naelewa watumishi wa Mungu, wakati wa matatizo ni wakati wa kufanyeje? Wa kumpa Mungu sifa. Kumpa sifa Mungu sio kuimba, ni kumrudishia utukufu yeye, kumwambia wewe ndiye unayestahili. Katika dhiki na katika shida, bado wewe utabaki kuwa Mungu kwangu. Paulo na Sila wako gerezani, maana yake wako kwenye nini? Kwenye shida, wako kwenye dhiki, lakini wakasema hapa tusiombe wapendwa. Maana tukianza kuomba tutaanza kujielezea sana. Bwana umesema wewe hautamwacha anayekucha wewe. Oh Bwana, utamzingira kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake. Hemu angalia adui zangu Bwana, wananicheka, niheshimishe Bwana. Haleluya! Hatuishi hivyo wapendwa, ila tunafanyeje? Tunamrudishia Mungu sifa na utukufu. Katika dhiki tunamsifu Mungu. Paulo na Sila wako gerezani, wakasema haya ni majira ya kumpa Mungu sifa na utukufu. Tuko gerezani, lakini vinywa viko wazi. Tumwambie Mungu, wewe unastahili, wewe unatosha, neema yako ni ya kutosha, neema yako ni toshelevu. Tuna furaha hata katika majaribu tulionayo. Bwana asifiwe sana. Nitakuonyesha hapo mbele maandiko yanasema ya kwamba furahini mnapoingia katika majaribu. Haleluya! Yaani unapoingia kwenye changamoto ni majira ya kufurahi, kwa sababu ni sehemu ya Mungu kukuthibitisha wewe, kukufanya uwe dhahabu iliyo safi, kukuongezea thamani. Haleluya! Wakorinto wa pili sura ya 8 tunaanza hapa kusoma maandiko ya Mungu, na jambo la kwanza katika kumcha Mungu anasema tafuta neema ya Mungu katika utoaji. Tafuta neema ya Mungu katika kumcha Mungu. Tafuta neema ya Mungu katika kumcha Mungu. Haleluya! Hilo ni jambo la kwanza. Yote katika yote, jambo la kwanza, hakikisha unatafuta neema ya Mungu katika utoaji. Haleluya. Okay, tajitahidi kwenda vizuri ili tuweze kuangalia angalau mambo mawili na jioni tumalizie hayo mawili ili kesho sasa tufanye hitimisho na tuweze kuagana vizuri. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna mapepo ambayo huwa hayalipuki. Naelewa watumishi wa Mungu, kuna mapepo huwa hayalipuki. Afu afadhali mapepo ambayo yanalipuka huwa hayana maana sana, sio watumishi wa Mungu? Hayana maana sana. Yaani unaweza kuwa umeokoka huko vizuri kanisani, una mapepo fulani yanakutesa, si ndio? Lakini ukijitahidi ukakaa vizuri, ingawa mbinguni huwezi kwenda, kwa sababu kama pepo limeweza kupata nafasi, maana yake Mungu hayumo ndani, si ndio? Watumishi wa Mungu, ile ina afadhali, si ndio? Lakini mapepo ambayo hayalipuki, pepo hilo linaitwa pepo la ujinga, la kukosa maarifa. Sasa hili pepo la kukosa maarifa ndio linafungua mlango wa mapepo mengine. Kwa hiyo watu ambao huwa wanaombewa mapepo yanatoka, ukifuatilia historia yao utakuta mwezi wa pili aliombewa mapepo yakatoka, baada ya miezi 3 akaombewa mapepo yakatoka tena, baada ya mwaka yuko kwa fulani anafunguliwa tena mapepo kule, baada ya miaka 2 yuko sehemu fulani ana mapepo mengine tena. Kwa nini? Kuna maarifa hakuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaposikia neno la Mungu tunafunguliwa. Neno la Mungu linafungua. Kuna mapepo yakikuona una maarifa fulani yanaondoka yenyewe. Naelewa watumishi wa Mungu? Yaani haiwezekani pepo likung'ang'anie wakati linaona kuna kitu kipo ndani yako. Neno la Mungu likiwa ndani yako ndio maarifa. Maana maandiko yanasema neno lako ndio taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa katika Yohana 1:1 anasema neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Maana yake nini? Maarifa au lile neno la Mungu ni Mungu mwenyewe ndani yako. Sasa haiwezekani eti Mungu akae ndani yako alafu eti na pepo likae. Giza na nuru haviwezi kukaa pamoja, watumishi, si ndivyo? Uwashe tochi, tochi imulike na giza iliyopo pale pale, haiwezekani. Kwa hiyo tunachotaka ni nini? Maarifa ndiyo kitu ambacho shetani anakipiga vita, ndicho shetani ambacho anachopambana nacho. Haleluya! Sasa shetani atawaambia mnatakiwa muombee mapepo yalipuke, yatoke.
Lakini unachotakiwa ni nini? Upate maarifa. Kuna mtu mwingine anasumbuliwa na mapepo, lakini kila akiombewa mapepo hayalipuki, anajiona aise, mimi sijafungwa. Hapo sisi ni watu wa ajabu. Unajua mtu ambaye ameombewa pepo likalipuka likatoka, si ndio? Sisi ndo tunaanza kumuona ana mapepo yule, usimuone vile. Yaani mtu ameshaombewa pepo limetoka, ndo tunaanza kumuona ana mapepo yule. Haleluya! Wakati takiwa tufurahie kwamba amefunguliwa, pepo limeondoka, kumbe tulikuwa tunaishi naye hatujui kwamba ana mapepo. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu wanasema mimi sina mapepo. Mapepo hayana shida. Unaweza kuwa huna mapepo lakini uko kwenye laana. Na ndio laana ya shetani. Pepo haupati lakini ukae huko kwenye laana. Naelewa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupa neema ya kutoka kwenye laana. Mungu ametupa neema ya kuishi kwenye baraka. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza nimesema kutafuta neema ya Mungu katika utoaji. Kwa kuwa utoaji ni nini? Ni ibada. Utoaji ni kumcha Mungu. Utoaji ndio uchaji mbele za Mungu. Na niliwaambia jana, watu walizuiliwa kuingia mbinguni kwa sababu walikosa utoaji ndani yao. Kwa nini walikosa utoaji ndani yao? Mwanzo watu wengi wanakuwa na visingizio, hatuna vitu. Kwa kuwa wamefundishwa nini? Utoaji ni vitu. Kwa hiyo wanasema hatuna vitu. Haleluya. Lakini tumejifunza hapa tukasema Ibrahimu hakuwa na kondoo wa kutoa, akaenda kumtolea Mungu sadaka pasipokuwa na kitu, kwa sababu Mungu vitu vyote ni vya kwake. Mungu akajitolea mwenyewe kitu. Haleluya. Sasa Paulo anasema tena, ndugu zangu wa Korinto, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao. Haleluya! Kwa hiyo hapa mbele yetu tunalo kanisa, kanisa hili la watu wa Makedonia. Bwana asifiwe sana. Mungu analichukua lile kanisa analithibitisha kama alivyothibitishwa Ibrahimu, kama alivyothibitishwa mwanamke wa Sarepta, kama alivyothibitishwa Ayubu. Haleluya! Ndivyo ambavyo Mungu anakuja kulithibitisha kanisa la Makedonia. Anaambia watu wa Korinto, jamani, mtamani mpate ile neema walioipata hawa watu. Haleluya! Tamani kupata ile neema ya Mungu kuamini. Tamani kupata ile neema ya Mungu kukuheshimu wewe, Mungu kukuzungumzia wewe. Jana nimewafundisha hapa kwenye Ezekieli sura ya 14 pale, nikawaambia Mungu anasema kama mimi niishivyo, likitokea janga la aina yoyote yale, akiwapo Nuhu, akiwapo Danieli, akiwepo Ayubu, hawa watu watajiokoa wao wenyewe kwa haki yao. Haleluya! Sasa inabidi utamani upate ile neema, utamani upate ule uwezesho. Neema maana yake nini? Neema ni nguvu ya uwezesho inayokuwezesha kufanya zaidi ya ukawaida wa kibinadamu. Neema inakupa nyongeza, neema inakuwezesha. Neema sio neno, neema ni nguvu. Jana niliwaambia kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, halafu nikasema ya kwamba kwa kadri ya nguvu itendao kazi ndani yetu, Bwana anafanya mambo makubwa na ajabu zaidi ya tunayoyawaza na zaidi ya tuyaombayo. Maana yake nini? Kwa neema ya Mungu. Haleluya! Kwa hiyo tamani kuwa na neema ya Mungu katika maisha yako. Tamani kuwa na neema ya Mungu inayokuwezesha kuwa mtoaji, kuwa mchaji wa Mungu, kuwa mcha Mungu, kwa sababu pasipo hiyo neema utasema tu nina shauku ya kumtolea Mungu, lakini ngoja kwanza nifanye moja mbili tatu. Nina shauku ya kufanya mbili tatu, lakini ngoja moja mbili tatu. Kwa nini? Unaendeshwa na sheria, huendeshwi na nguvu. Sasa sisi tumeishi katika shule ya English medium kama nilivyowaambia, ni shule ambayo tunapata uwezesho, tunapata nguvu ya kutuwezesha. Tuna walimu ambao muda wote wanatusimamia, wanatufundisha, wanatupa zile zinaitwa homework. Kila siku usiku lazima tunapewa kitu cha kufanya. Kila siku shuleni kwetu kuna kompyuta, shuleni kwetu kuna laboratory, yaani kuna vitendea kazi, walimu wa kutosha. Hiyo ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tuko kwenye hali hiyo, lazima utamani Utoke shule ya msingi uje huku kwenye shule ya English medium usome huku. Haleluya! Hiyo ndio wito wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema neema waliopewa watu wa Makedonia, anasema hivi, hawa watu waliopewa neema, ngoja nikuonyesha watu waliopewa neema walikuwaje. Anasema hivi, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi. Haleluya! Mbona watu waliopewa neema, watu waliopewa neema, lakini tafsiri ya dunia, tafsiri ya shetani, mnawaangalia kama watu ambao wanaishi kwenye laana. Kwa nini? Wako kwenye dhiki nyingi, ni watu ambao ni wahitaji, ni watu ambao wana shida, ni watu ambao wako kwenye majaribu. Naelewa watumishi wa Mungu, lakini Mungu anasema hawa watu wamepewa neema, watu hawa wamepewa neema, pamoja na kwamba wako kwenye dhiki nyingi, pamoja na kwamba wako kwenye machozi ya kujaribiwa, wagonjwa, hali ngumu ya kimaisha, lakini wao wakaamua kuwa wacha Mungu. Maandiko anasema wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Yaani kadri unavyozidi kuwa maskini ndivyo unavyotakiwa kuongezeka kuwa mkarimu. Yaani kadri unavyozidi kupungukiwa vitu ndivyo unavyotakiwa uwe mtoaji. Haleluya! Kwa hiyo ni hivi, kama kigezo ni kwamba hauna vitu, kwa Mungu hiyo haipo. Maana maandiko yanasema hivi, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Haleluya! Yaani kifupi ni kwamba ukienda mbele za Mungu, Mungu ni mwenye haki, tena hadhihakiwi. Maandiko yanasema kila unachokipanda ndicho utakachokivuna. Yaani utakaposema kwamba Mungu, mimi nilishindwa kufanya moja mbili tatu kwa ajili yako uliponisemesha, Mungu atakwambia okay, atakuinulia ili kanisa la Makedonia uwaone watu waliokuwa kwenye dhiki, watu waliokuwa kwenye shida. Yaani Paulo alikuwa ni mtume, anatembea mahala na mahala, amefika mahala ambapo anasema hawa watu wa huku kwa kweli wana shida, wana majaribu. Yaani unajua ukienda mahala ambapo hali ya kimaisha unaiona hii maisha haya ni ngumu, kuna matumaini unakuwa nayo. Hata wakikwambia leo hakuna chai, unajua kwamba ni kawaida, si ndivyo watumishi wa Mungu? Akikwambia leo hakuna chakula cha mchana, unajua ni kawaida kutokana na mazingira ulio yakuta. Sasa Paulo amefika kwenye hawa watu akashangaa akasema, Mungu wangu, sijawahi kuona. Anarudi kwenye watu ambao wanajiweza, anawaambia ndugu zangu, tamanini neema ya wale watu, maana ninawahakikishia sio kwa nguvu zao wala sio kwa akili zao. Pale hakukuwa na ubinadamu, pale kulikuwa kuna nguvu ya ziada. Kwa kuwa hawa watu wapendwa, yani walikuwa ni watu wenye dhiki, walikuwa ni watu maskini, lakini katika ile hali ya umaskini waliokuwa nayo, katika ile shida walizokuwa nazo, majaribu waliokuwa wanapitana nayo, ajabu ni kwamba walizidishiwa, waliongeza ukarimu, waliongeza utoaji, waliongeza faraja. Yaani walikuwa wanahitaji msaada, lakini wakasema hapana, unatakiwa utusaidie, lakini hatutaki. Sisi tutakuwa wa kwanza kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima utafute neema ya Mungu ikufundishe utoaji. Haleluya. Sasa ngoja nikuelekeze hapa, nikufundishe neema maana yake nini. Maana watu wengine wanadharau neema, wanaichukulia kitu yani ni kama haupendeleo fulani. Neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Wapendwa, neema ni mkali. Neema anakemea. Neema sio tu kufarijiana, neema ni mwalimu mkali. Haleluya! Kwa hiyo tafuta neema katika utoaji. Neema kwa maana gani? Neema ni mwalimu mzuri wa maisha yako ya ucha.